Katika eneo la Kisaju katika kaunti ya Kajiado, Teddy Kinyanjui na wenzake wanaendelea na shughuli ya kukata matawi ya miti ambao wanatumia kuchoma makaa, ila sio kwa njia unayotarajia. Kwanza kabisa matawi ya miti hukatwa, kisha kukatwakatwa vikawa vipande vidogo vidogo, alafu baadaye huwekwa kwenye jiko hili lililotengenezwa kwa tengi ya mabati.
Kwa hiyo muda yote ambapo tulipokuwa tunatengeneza jiko na kampuni ya Cookswell, hapo ndio tukakuja kugundua ya kwamba kuna shida ya makaa. Kwa hivyo hii concept ya kutengeneza hiyo kiln ilitokana na zile jiko ambazo tunatengeneza.
Kwanza tulikuwa tulifikiri maneno ya kutoa makaa peke yake, lakini tukikuwa tulianza kufanya research na kuongea na wakilimo na kuongea na customers zetu, tulionelea kuna vitu mingi kushindwa hata makaa pekee.
Kadri kuni hizo zinavyoendelea kuwaka, ndivyo moshi unavyoongezeka.
Every masaa 4
Moshi huo hupitia kwenye dohani hii, kwa kimombo chimney, na mwishowe kutoa maji haya yanayojulikana kama siki. Lakini je, siki hii ina manufaa gani?
Nitachanganya hii na maji kidogo kidogo tu hapo, like 1 to 50, and then tutaenda kupiga spray. So uzuri ya kutumia wood vinegar kwa shamba yako kushindwa kununua hizo madawa dawa hii ya Agrovet. Unajua saa zingine saa hii tena shida ya counterfeits ni shida kubwa sana. Labda hii dawa unanunua huko imezeeka, sijui nini. Ile we umetengeneza we mwenyewe kutoka kwa shamba yako, we unajua ni nini imeingia ndani. Unajua ni miti fulani ama ni kitu gani imetengenezea hiyo maji ya moshi. So sana sana hii maji si ya kuua madudu, ni ya kupromote, ongeza afya ya mimea, na tena inasaidia dudu zisikaribia rahisi sana.
Na hiyo maji pia unatumia kupea kuku ili anasaidia ile ugonjwa wa mwezi wa 8. Manake kwa maji lita 1 ukiweka drop moja kwa kuku 10 inaokoa, huwezi pata ugonjwa wa mwezi wa 8. Na hiyo maji pia inasaidia ili nyumba isikuliwe ni mchwe.
Meko haya huwa na viwango tofauti kulingana na jinsi ungependa kuyatumia.
Ukiwa town na uko na plot yako na una miti kwa plot yako, hata kama ni 80, 50 by 100, you can still use the same idea, kwa sababu si uko na miti na haihitaji ukuwe na mahali compound kubwa sana ndio ufanye nini, ndio uweze kuchoma hii makaa na hii kakilni kadogo.
Baada ya saa 10 hivi utapata makaa na siki.
Kama hata wewe pahali uko, hata kama uko nyumbani, ukiprune hiyo miti, uchome hiyo makaa ya jiko, hata mwenye anakuletea makaa kutoka kwa kichaka hauwezi nunua kwake. Kwa hivyo hata wewe uko kwa mpango wa kupigana na kuharibu vichaka. Na ili hata wewe mwenyewe wakati unachoma hiyo makaa utakuwa na mazingira bora, manake haikudhuru na haina moshi mbaya.
Majivu ya makaa hutumika kwa shughuli zingine zilizo na manufaa makubwa.
Makaa ikikuwa fumbi hivi ni kama ni sponge. So unaweza weka hata kwa nyumba ya kuku. Sasa harufu hii ya nini mafi inaisha juu inaenda kwa makaa. Sasa hiyo makaa vile unatumia unaweka kwa compost ama kwa nyumba ya kuku. Sasa hiyo bolea ukitoa, si bolea imejaa sasa ndani ya hiyo fumbi. Nayo hiyo fumbi uende utumia kwa shamba yako. Kile tulionelea utumia hii waste ya makaa ni kutengeneza hizi zinaitwa seed balls. So hii seed ball ni fumbi ya makaa, na unaona katikati yake kuna mbegu ya miti. So sasa mbegu ya miti ukiweka tu hivi inaweza kuliwa na panya ama na ndege. Lakini ukifungwa kwa hii, sasa uende utupe, italala huko hata kama ni mwezi 10, igojea mavua, mavua ikikuja, sasa hiyo fumbi itatoka, miti itaweza kumea. So hii ni product ingine unaweza kupata kutoka wakati ya kutengenezea makaa, inaitwa Stockholm Tar. So ni lami. Yani, so hiyo lami imebakisha kwa jiko, si unaona ni lami yenyewe. So sasa hii lami iko na utumishi mingi sana. Kwanza unaweza weka kwa mguu ya mifugo kama punda ama ng'ombe. Sana sana inatumika kwa farasi wakati mguu iko na vidonda, sasa unajipakia hii inasaidia. Wengine hata wanatumia hii, unajua kuna kuku wengine zinatoa minyoo hapa kwa shingo na hiyo kuku zingine. Sasa unapaka hiyo kuku wengine ikikuja kuumauma zinapata hii lami kwa mdomo.
Alafu zinawachana na huyu. Unaweza tumika kama Bondex kwa shimu, kwa mabati. Tuseme labda mabati iko na kashimu kidogo, unaweka hii hapo.
Ili kuthibitisha ubora wa makaa, tulitumia jiko hili kuchoma nyama na matango. Bila shaka ni ubunifu ambao Wakenya wanaweza kutumia ili kuhifadhi misitu na mazingira kwa jumla. Baada ya kula nyama choma na malenge choma, ni wakati wa kupanda mti, na nitatumia mbegu hizi aina ya seedball katika kufanya hivyo kwa kutumia fea. Dan Kaburu, K24, kutoka kaunti ya Kajiado.